Bwana, tupo mpirani na kama kawaida tumekutana na brother yetu huyu hapa anaitwa Rafa Mwehu, na kuna tukio ambalo limemkuta baada ya miezi ambayo imepita. So leo amepata nafuu, amekuja kutizama mechi ya DN na Kinye. Brother, shikamoo.
Fresh bana.
Safi, mzima?
Kama kawa.
Inakuona kaka.
Nipo.
Timu gani unakuja kushabikia?
Asina timu yote nashabikia.
Kweli?
Kweli.
Neno moja basi kwa wale ambao watashinda.
Hapana, yani yes fagili.
Kweli?
Eh, kweli.
Kitu gani ambacho kinakukumba sasa hivi kwenye maisha?
Kwa sababu nilikuwa na changamoto nyingi za maisha sana kwa.
Kweli? Kama ipi kaka? Kuweka wazi maneno.
Zipo nyingi sana kwa sitaki kuongea sasa hivi.
Mmoja wapo. Mke amekukataza usishabikie hata timu hata moja.
Hapana, mke wangu amechukia sana kwa kwenye media sana, anachukia.
Anachukia sana.
Nikiwa kwenye media
Kwa hiyo hahitaji kuona interview yoyote.
hataki.
Naona mheshimu
Namheshimu tena, nampenda mke wangu sana.
sana tena. Mama chanja huyo.
Kweli.
Bwana, tumekutana na brother na alichokisema ni kwamba mke amekataa, hataki kumuona amefanya interview na watu wengine. Bwana, hiyo inahuzunisha, lakini au ni baada ya tukio kuonekana.
Hapana. Kwa hapendi tu.
Hapendi tu.
Hapendi.
Sababu gani?
Hapendi tu ndo.
Au ana wivu mademu atakufagilia.
Ana wivu nyingi sana. Sana anipenda.
Bwana amesema kufuatana na upendo amekatazwa kufanya interview. Asante.